Sana. Nitamke tu rasmi kwamba uzinduzi huu nimeuzindua rasmi.
Yaani siasa hii ni wigo mpana sana, na nyinyi sifanyie siasa hii kama kitu cha mchezo mchezo. Yaani siasa ni maisha. Sasa tufike mahali tuone kwamba hii siasa hii ni maisha, kwamba mtu akitoka huko hivi anakuja hapa, muulize kwanza, kwani wewe unacho kitambulisho kutoka kijijini kwako huko? Kwanza tukifanya hivyo, kuna watu watakimbia, hawana vitambulisho. Hapa wamefanya mahali pa kukimbilia, na akifika tu mimi nataka plot, na akipata plot tu kabla hajafungua mizigo utasikia mimi nataka mwenyekiti wa kijiji. Sasa sio hivyo. Sisi wana CCM tuwe pamoja, tuwe wamoja, tushinde.
Ombi langu, kamati tendaji, sekretarieti ngazi ya tawi ione umuhimu wa kumsaidia mtu huyo. Ukiona kama mnaweza kugharamia mafuta, tunazo pikipiki 4 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ili zifanye kazi kukiwezesha Chama cha Mapinduzi. Sehemu ambayo watakuwa na shida kusoma wazee ama vilema wakiwa na uwezo wa mafuta, waite pikipiki hizo kuanzia tarehe 27 ya asubuhi zitakuwa ofisini pale. Tutasubiri tu huku tunaye mafuta, wazee na vilema wako wengi, tumwambia wazazi nenda. Pikipiki ziko ngapi? 4. Zitafanya kazi, tunahakikisha kuanzia na wazazi wetu. Mimi najua tunaye wazee wengine wako majumbani wanashindwa hata nguvu ya kutembea, lakini wanasubiri sana siku ya tarehe 27 wakakichague chama chao wanachokipenda, Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, neno siasa wengi wao huwa wanadhani kama siasa ni uongo, lakini sivyo ilivyo. Kama alivyokwisha sema mwenyekiti, siasa ni maisha. Maisha haya yanagusa watu na watu wenyewe ndio sisi na wengineo walioko huko, hata wale wa vyama rafiki, hayo maisha yanawagusa. Chama kikasema kwa vile tuna watu tunafanya nini? Basi wakaandaa mipango ambayo inaitwa sera. Sera hii inapanga mikakati ya kuweza kutekeleza huduma kwa hao watu.
Kwa nafasi ya ujumbe wa serikali ya kijiji kule Mtakateni, ninachoweza kuasa wana CCM wenzangu, kwanza tuwe yale makundi kama walivyotangulia wakubwa wetu hapa, lakini pia tuchague chama chetu kishinde kwa kishindo. Lakini kwa ndugu zetu wa Mkarakate hususani kitongoji cha Msikitini, tumsapoti ndugu yetu pale mgombea aweze kushinda kwa kura nyingi na atuwakilishe vizuri katika kijiji hiki cha Mkarakate. Lakini mwisho niwatakie uzinduzi mwema wa kampeni. Tutakuwa kila sehemu ambapo tutahitajika.
Majina yangu matatu naitwa Patrick Madebe, katibu kata Chama cha Mapinduzi kata ya Sululu.
Ndio. Niambie, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ni wakati wa kampeni, mmejipanga vipi kupitia nafasi yako?
Kupitia serikali za mitaa kwenye kata yangu kwa ujumla tumejipanga vizuri. Ratiba imeshatoka na leo tarehe 20 tulikuwa tunafanya uzinduzi katika kata ya Sululu kwenye kijiji cha Mkarakate.
Kenneth Lucas Muni ni mgombea uwenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi katika kijiji cha Makulani, lakini pia ni mwenyekiti mstaafu huko nyuma. Sasa katika kijiji changu pale nafikiri nimejipanga vizuri. Pale katika kijiji changu hakuna upinzani, ingawa upinzani alikuwepo, lakini kutokana na uongozi wangu kwa kipindi kilichopita miaka 5, wao wenyewe wamesema mzee na serikali yako yote. Wao ndio walionishawishi mimi kwamba chukua, na wakati huo wakazuia mtu yote asigombee nafasi yoyote katika kijiji chetu. Hata nafasi ya ujumbe wa serikali ya kijiji katika kijiji changu hakuna aliyegombea. Wote wamepigana stopu, ina maana pale ni 100 kwa 100, 25 wote tunapita. Ndio.
Msafi. Asanteni sana kwa majina, naitwa Fatma Ali, nikiwa nimetoka kitongoji cha Shuleni, ninagombea uwenyekiti wa kitongoji. CCM oye! Wananchi wenzangu, naomba, ninawaomba kwa na kina mama pamoja na kina baba, wazee, vijana, jamani, ungane na mwenyekiti wa mtaa wa Msikitini. Tafadhali, tafadhali, tafadhali sana, msituchanganyie rangi. Wananchi wangu wa Makarakate, tafadhali, na wananchi wote wa
Nitarudisha uhusiano mwema kati ya wananchi na serikali ili tuweze kushirikiana kutatua changamoto zilizopo na zitakazojitokeza wakati wa uongozi wangu.